Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo inshallah tunasoma aya ya mwisho ya Surat Lukmaan, aya ya 34, na baada ya hapo inshallah itakuwa tunarejea marejeo kama desturi yetu. Tukimaliza sura siku zote huwa tunaipitia tena kwa ajili ya kujikumbusha na kwa ajili ya pia kuongeza ongeza mengineyo ambayo tuliyoacha katika aya za nyuma inshallah. Nasallallahu bitawfiq inshallah, Mwenyezi Mungu atuwafikishe jambo hili. Leo tunasoma aya 34 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Aya hii imekusanya ndani yake mambo matano ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kama ni mambo ya ghaib, ilmu ghaib. Mambo haya hayajui yeyote, sio mtume aliyeletwa, wala sio malaika aliyochaguliwa katika malaika waliokuwa bora, wala sio walii mwenye aliyokuwa salih, wala sio yote wala sio yote. Kwa hivyo mambo haya yote haya matano, kama mtu akaja akasema neno juu ya jambo hili, basi inakuwa amekwenda kinyume na Qur'an, kwa sababu wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Mwenyezi Mungu ndio yeye mwenye kujua peke yake mambo haya matano. Mafatihul ghaib, funguo za ghaib zote ziko kwake mwenyewe. Mambo haya Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa maana yako kwake tu. La mwanzo, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye ndiyo ipo ilmu saa, kuijua saa, yani yaumul qiyama, siku ya kiyama, saatul qiyama ni Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kujua, hakuna yeyote mwenye kujua. Inna Allaha indahu ilmu saa, yani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa Jibril katika hadithi maarufu, niambie an islam, an iman, an ihsan, mwisho akauliza mata saa. Jibril anamuuliza nani? Kaja kama binadamu kakaa chini yake pale. Swala la mwisho ilikuwa niambie nini mata saa, akasema nini? Mal mas'ul anha bi'alami min as-sa'il, huyo anayeuliza hajui sawa sawa na huyo mwenye kuuliza, mwenye kuulizwa na mwenye kuuliza wote sawa. Lakini akauliza hadithi an amaratiha, dalili za kukurubia kwa saa, ndo akamuelezea kwa mujibu wa hadithi. Kwa hivyo ikiwa dalili za kiyama kama alivyosema Mtume sasa zipo, haina maana kwamba tunajua wakati gani kwa kiyama. Kukurubia kwa kiyama kwa dalili zake, na zikitokezea ni fantadhiru saa, ikifika hivyo subirini saa. Taibu, utasubiri muda gani? Masaa, siku, miezi, mwaka, miaka, karne, Allahu alam. Kwa Mwenyezi Mungu karne moja hupita kama mchezo, kwa kesi chochote hakuna kwa wakati mkubwa wala mdogo. Kwa hivyo iqtarabat saa, aya zinasema ishakurubia. Lini? Allahu alam peke yake. Na kuja kwake na kuja baghtatan, ghafla, haiji kwa nini? Kwa kama unavyotegemea kwa kidogo kidogo, halafu hizo alama basi ngoja unajua baada ya saa itatokezea kaza. Abadan. Annas, binadamu wamejitahidi kila njia, wamefanya kila njia na wamesema kila walichokisema, kutaka nini? Kutaka kujua limaarifati ilmu lghaib almajhul, mambo yaliyofichika, na wajaribu sana kutafuta kusema ya future, ya mustakbal, lakini mambo mengine hayajui ila chochote, hajui mtu ila Allah. Binadamu hajui nini kitachotokea baada ya dakika 5, hata kujua kiama kitasimama lini. Na wamejitahidi wengi sana, wakasema waliosema watu, Wakasema kila mmoja nafikiri ishawahi kusikia hapa, kiama kitasimama siku kadha, kiama kitasimama baada ya miaka 5, baada ya miaka 10. Wengi wamesema, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na huu ni ujahili. Ikiwa Mwenyezi Mungu akasema inna Allah indahu ilmu saa, na ukasema kiama kitasimama siku fulani, maana unasema kinyume na maneno ya Allah. Kwa hivyo huyu anakufuru maneno ya Allah, au sio? Kabisa hakuna anayejua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja sahaba kumuuliza mata saa, akamuuliza kajibu vingine sio kama alivyomjibu Jibril. Akasema mata saa, akasema masulu anha bi'alami nasail, aliulizwa hajui sasa na msaid muulizaji, wewe unaniuliza mimi nawe sasa. Kwa hivyo huyu kamjibu kwa kuto kumwambia saa na la adri, lakini Mwenyezi Mungu ameambiwa yasalunaka ani saati ayyana mursaha, itakuwa lini? Akaambia fima anta min dhikraha, uko kujua na sana wewe uko wapi mbali na wewe, hakuna yote iliyompa elimu hii, utaijuaje wewe? Watauliza watamuuliza saa mata saa, kul inma ilmuha inda Allah la yujalliha liwaqtiha illa hu, hamfunulii wakati wake yote ila yeye mwenyewe tu anajua. Kwa hivyo wamejitahidi sana na kusema kwamba kitakuja kadha wa kadha, na huyu sahaba alikuja kumuuliza mata saa, akaambia nini? Kaambia swala kwa swala, ndio jawabu yenyewe kwa njia ya swala. Madha a'dadta laha, umejitayarisha kitu gani kukabili hicho kiama kinachokuja? Wewe unauliza saa, unataka saa. Jitizame mwenyewe nafsi yako, amali zako umeziweka za kutosha kuweza kukabiliana na saa? Hilo ndio muhimu, niulize hivyo manake. Kwa hivyo na hili jawabu zito zaidi, kwa sababu binadamu akisimama akishakufa ndio kishasimama saa kwake tayari. Idha mata ibnu adam faqad qamat qiyamatuhu, akifa binadamu kiama chake kishasimama. Anataka dunia, dunia inamfalia nini? Watoto walioacha na pesa walioacha na mavila walioacha na majumba walioacha, yeye atafaidika na nini? Madola alioacha atafaidika na nini? Yeye katika ulimwengu mwingine, mambo ya dunia yote hayana maana. Kwa hivyo saa ya kila mtu, kiama cha kila mtu kufa kwake. Kwa hivyo tizama huko kufa kwako, unajitayarisha kwa ajili ya kufa kwako, basi hilo ndio muhimu yani. Na hivyo ndio ilivyokuwa jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu la yattali'u ala saa, hampi habari ya saa ayi khalqi, binadamu yote, kiumbe chochote, kainun makan, awe alivyokuwa, ikiwa nabiyun mursal, mtume aliyeletwa, ikiwa malakun muqarrab katika malaikatu muqarrabina, hajampa habari hiyo. Ikiwa watu waliyun mukhlis mbele ya Mwenyezi Mungu, hajawa yote wala yote Mwenyezi Mungu akasema nimpe habari, la indahu mafatihul ghaib, funguo za ghaibu ziko kwake Mwenyezi Mungu, na mengi sana. Na alghaibu kitu chochote kitachokuja katika mustakbal, na ikiwa Mwenyezi Mungu hajampa mtu kwa hivyo hawezi kujua, lakini ashrat saa, alamati saa, amarati saa, au dalili za kuja kwa nini, kwa kiama nyingi, kujengwa kwa majumba marefu, chuma kikasema, sijui mwanamke atamzaa mtoto, mtoto awe na mkontroli mama mtu, mambo mengi ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakwenda miguu chini, wabedui siku wataka washindane kujenga majumba marefu, na tushaona Harabuni huko kila mmoja na majumba ghorofa 20 na 15 na 30. Waliokuwa wabedui wanakwenda kwa miguu, sasa hivi wanapanda magari makubwa makubwa, subhanallah. Na chuma kitasema, tunaona leo kesi, tunaona gari ni chuma, lakini kinasema tape za usio. Kwa hivyo mambo mengi sana, radio na nini, mambo mengi yameletwa amarat, lakini hizi hakupi dalili kabisa kwambia hiyo saa itasimama wakati gani. Kwa hivyo awal miftah min mafatih alghaib ilmu saa. Kwa hivyo hili jambo ikiwa mja wote hakuna anayeweza kujua. Kwa hivyo anayesema yote msisikize neno lake. Nafikiri kila mmoja akakusikia hapa, kiama kitasimama katika 2020, sijui kitasimama katika nini, watu wametaja kitapotokezea kitu kadha kadha. Mimi wallahi kuna mmoja alim, wala siwezi kumtaja jina lake hapa, alikuja akaniambia kiama kitakuwa mwaka kadha kadha kwa sababu kadha. Maneno haya toka mdomoni mwako, basi nyamaza kimya, akaondoka. Kwa sababu nini? Mtu ikiwa mtu wa Mwenyezi Mungu anasema na aya anazijua kwamba hakuna anayejua. Saluka ni saa ayana mursaha fima antum dhikraha ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, hamtolea wala hamwambii wakati wake ila mwenyewe tu. Sasa basi ikiwa ni hivyo, kwa hivyo jambo lilokuwa muhimu Na hikma kubwa ya kuiwacha ilmu saa iwe katika ghaib, kwa sababu binadamu siku zote awe yuko tayari, awe tayari kukabili saa, kwa sababu ikiwa kiama kimetokezea ghafla na yeye hajajitayarisha, si anakwenda kukaa katika maisha mabaya huko dunia ya pili, ulimwengu wa pili. Kwa hivyo bila shaka linabqa ala alistidad, tuko daima tushaji prepare kwa ajili ya kukabiliana na hiyo na kuchukua hadhari ya daima na kungojea kila dakika, awe anangojea kiama kinaweza kusimama sasa hivi, kiama kinaweza kusimama sasa hivi, kwa sababu kitakuja ghafla. Na kwa hivyo awe daima mtu yuko msafi, yuko tayari kukabiliana na muda wake any moment, dakika yoyote ile. Hivi ndio siri Mwenyezi Mungu aliyoacha. Leo angelisema haya kama kinakuja saa fulani au dakika fulani au baada ya wiki, wallahi watu watakufa kihoro, watakufa kabla wakati wao, kwa sababu hawajui wanafanya nini. Wallahi hikma kubwa kwamba Mwenyezi Mungu anatusahulisha baadhi ya mambo. Mwenyezi Mungu akatuwekea siri kiama, na angelisema kiama kitakuja baada ya miaka 200, karne mbili bado, mtu atakija kiama ndio mtu atazama katika maasi. La wallahi, wewe kila sekunde tokea akasema khuliqtu ana wasaa kahatain, alipoulizwa saa kama nimeumbwa mimi kuja kwangu mimi kupewa utume na kiama basi tayari kuja kwangu mimi alama kubwa kwamba kiama wakati wote kitegemeni. Na kwa miaka 1400 na iliyopita kwa Mwenyezi Mungu wala si wakati wote wala si chochote ukilinganisha tokea ulimwengu ulivyoumbwa. Kwa hivyo jambo la pili, wayunazzilu lghaith. Alghaith msaada, ighatha ni kitu cha nini? Kusaidiwa wakati mtu mwenye haja. Alghaith, binadamu anahitajia, ana haja ya maji kila siku. Kwa hivyo alghaith imeitwa bila kusema matar, imeitwa maji, mvua, kwamba ni ghaith, ghiyathul khalq. Jambo hili Allahu ndiyo peke yake anajua wakati gani mvua itanyesha na kadiri gani ya mvua na pahala gani na muda gani utachukua mpaka isite. Binadamu anajua yote hayo. Hata ahli falak, watu wenye kuchunguza, watu wa meteorology wanakaa wanafanya kila njia wanajaribu kueleza katika vipindi vyao vya weather forecast, kueleza mvua itanyesha siku fulani, itachuka katika maeneo kadha kadha na kadha kadha, sehemu fulani itabakia kukavu na nini. Ataendelea kusema, lakini mwisho kwa Muislamu anasema bimashiatillah, insha Allah, kwa sababu anajua haya yote ni katika kujaribu. Kad yusibu wa kad yukhti, anaweza kusibu kwa sahihi na akaweza kukosea, lakini pia kwamba kiasi cha mvua hawezi kujua, itachukua muda gani hawezi kujua. Lakini sasa je, ikiwa hichi kitu katika wayunazzilu ghaith, subhanallah, tazama kauli ya mwanzo, inna Allah indahu ilmu saa, imetiwa neno ilmu katika kujua kiyama, lakini hajasema wa ilmu lghaith ilmu ya ghaith, kasema yunazzilu ghaith, kwa sababu ilmu ya kunyesha mvua haina muhimu zaidi kuliko watu haja yao tunakishuke mvua tu basi. Alhamdulillah, sasa ardhi yetu imechangamka kidogo, mazao yatakuwa mazuri mara mwaka huu na sivyo. Kwa hivyo ilmu ya ghaith si muhimu kama kushuka kwenyewe kwa mvua, kwa hiyo yunazzilu ghaith. Lakini unapokuja sehemu ya tatu ya ghaib nini, wa ya'lamu, ilmu tena imekuja ma fil arham. Subhanallah, hikma kubwa hii lafta muhimu sana kwamba hapa kwa mujibu wa haja ya watu Mwenyezi Mungu anataja wanasema wayunazzilu ghaith, na ateremsha mvua. Tayib, wale wanaokaa wakatanaba wakafocus wakaeleza kwamba mvua itanyesha wakati fulani na maeneo fulani, bila shaka yako mambo muqaddimat ambao wanachukua wakachunguza, halafu kisha kutokana na habari hizi wakaeleza yale wanayotegemea kutokezea. Kwa hivyo muqaddimat, ili kuweza kujua na kukisia hali ya hewa itakuwa vipi, hii tawaqu, lakini yaqin hawana yaqini, wanatizama Mwenyezi Mungu amewacha maksudi katika ulimwengu mambo ambayo akichukua habari zile binadamu anaweza kufahamu yaliokuwa muhimu kwa ajili ya maisha yake ili akajitayarisha. Kwa mfano namna mvua inavyonyesha, kabla ya kunyesha Mwenyezi Mungu anaonesha ghuyum kwanza, mawingu, aina ya mawingu, upepo, Itijaha upepo, direction gani unakwenda, spidi ya upepo, mambo kama haya, murtafaat, munkhafidhat, eneo ya juu, maeneo ya chini, mambo kama haya ambayo baada ya kuyastadi na kuchunguza, halafu kisha kutokana na facts hizi ndio wana nini wanaelezea katika weather forecast yao, katika kuelezea habari za hali ya hewa, na baadaye wanasema insha Allah, lakini hawezi kusema kwa uhakika hasa, lazima waseme nini yale yanayotegemea kuwa mvua itaponyesha na au hali ya hewa chochote, ikiwa rutuba, ikiwa mambo mengineyo. Na hizi taba muhimu, binadamu asitizame akachunguza akajaribu kutanaba kufocus, naam, kwa sababu anahitajia na kujitayarisha. Hizi kama kuchukua ihtiyatat, kujitayarisha. Mvua inanyesha, chukua mwavuli wako, chukua raincoat lako, tengeneza hapo, usiwache vitu nje vikaharibika, na sio jua litakuwa kali, usije vitu vyako vikaungua vikatekete. Kwa hivyo ihtiyatat mtu anachukua kutokana na ile hali ya hewa anayosikia, bila shaka atizame, achunguze, achukue information aliyokuwa nayo, ajengee vile anavyotegemea kukua na halafu waarifu watu, si mbaya. Hii weather forecast inatusaidia sana katika kujua hasa na katika kujitayarisha ili nini mambo yetu ya.